Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamia ya waasi wa Syria na familia zao wameondoka Homs ikiwa sehemu ya kusitisha mapigano na serikali. Baada ya mvutano wa muda mrefu, sasa Kenya yaikubalia Uingereza kuendelea kuwa na kambi yake ya kijeshi nchini humo kwa muda wa miaka 5 zaidi. Safisha safisha kwa ari na motisha yafanyika leo nchini Tanzania ikiongozwa na Rais Dr. Magufuli katika kuadhimisha siku ya uhuru wa nchi hiyo.
Arsenal na Chelsea kujitoa kimasomaso usiku huu ligi ya mabingwa wa Ulaya, huku meneja wa Manchester United Louis van Gaal akijipa faraja kwa kusema timu imeimarika ikilinganishwa na mwaka jana licha ya kuondolewa hapo jana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waasi katika mji wa Homs nchini Syria wameanza kuondoka katika baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanayadhibiti. Hatua hii ya waasi kuondoka Homs ni mpango wa serikali wa kusitisha mapigano na itairuhusu serikali kusimamia tena mji wa Homs baada ya miaka kadhaa ya vita. Msafara wa wapiganaji hao, wakiwemo wengine ambao wanahusishwa na Al-Qaeda, utapewa ulinzi kuelekea Idlib, mji wa kaskazini unaodhibitiwa na waasi. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Mji ulio katikati nchini Syria, Homs, wakati mmoja ulijulikana kama makao makuu ya mageuzi na ukishuhudia maandamano ya mwanzo mwanzo dhidi ya Rais Bashar al-Assad mwaka 2011. La, si hivyo tena. Hatua ya kusitisha mapigano chini ya juhudi za Umoja wa Mataifa imeafikiwa baada ya miaka miwili ya majadiliano, na haya yakimaanisha mji mzima sasa utarudi chini ya serikali. Chini ya makubaliano hayo, mamia ya wapiganaji waasi wakiwemo wale wanaohusishwa na Al-Qaeda wataondoka kutoka mji huo na wakipewa ulinzi kuelekea Idlib, kaskazini mwa nchi na eneo linalodhibitiwa na waasi. Serikali imetangaza pia kuwaachilia wapiganaji 35 wa upinzani waliokuwa wamezuiliwa Homs, huku makundi mengi yaliyo na siasa za kadri na yaliyoikubali hatua ya kusitishwa mapigano kwa sasa yatasalia Homs. Kwa wakazi wengi wameyapokea makubaliano hayo kwa tahadhari.
Tunatazamia yaliyo mema. Tunahitaji nini isipokuwa usalama?
Tungelipenda makubaliano hayo kutekelezwa kwa kuwa tumechoshwa na hali hii. Watoto wetu wamechoshwa mno na tumekuwa katika hali hii kwa miaka 3 sasa, katika baridi, bila chakula wala akiba. Angalia tulivyokaa hapa.
Kuna wale ambao bila shaka wataifikiria hatua hii kama ushindi usiokaribishwa kwa Rais Assad, na huku wengi wakiona ni kama serikali imewalazimisha kusalimu amri. Lakini kwa serikali ambayo imefanya makubaliano kama hayo katika maeneo mengine, inaifikiria mbinu hii kama njia bora zaidi ya kukomesha vita. Katika maeneo mengine wameruhusu hata makundi mbalimbali kuendelea kumiliki silaha zao na kusimamia jamii zao. Huku makundi ya mwanzo ya waasi yakianza kuondoka mjini na kuelekea kaskazini, wengi wanawaza ikiwa makubaliano kama haya yataigwa kote nchini Syria na hatimaye kuwa na mazingira mazuri ya kuzungumzia amani. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Afghanistan limezima shambulio kubwa lililofanywa na Wataliban dhidi ya raia katika makao ya jeshi kwenye jimbo la Kandahar. Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan imesema watu 37 wameuawa wakiwemo wanawake na watoto. Takriban wanamgambo 9 wameuawa katika shambulio hilo. Katika tukio jingine, Wataliban wameiteka wilaya moja kwenye jimbo la Helmand huku polisi 14 wakiuawa katika shambulio hilo. Polisi nchini Ufaransa wamemtambua mtu wa tatu aliyehusika katika shambulio kwenye ukumbi wa tamasha la Bataclan mjini Paris ambako watu 90 waliuawa mwezi uliopita. Inaaminiwa kuwa Fouad Mohamed Agag mwenye umri wa miaka 23 kutoka Strasbourg alikwenda Syria miaka miwili iliyopita kupigana pamoja na wanamgambo wa IS.
Rwanda imetangaza kufanyika kura ya maoni wiki ijayo kuamua kurekebisha katiba ya nchi hiyo au la, ambayo itamruhusu Rais Paul Kagame kugombea muhula wa tatu. Bwana Kagame amesifika kwa kuijenga vyema Rwanda tangu kumalizika kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 94, lakini wakosoaji wanasema amekuwa hawavumilii wapinzani. Ikiwa marekebisho hayo yataidhinishwa, Bwana Kagame ataweza kugombea muhula wa miaka 7 mwaka 2017. Uingereza imetia saini mkataba wa makubaliano ya kuendelea kuwa na kambi ya jeshi nchini Kenya kwa muda wa miaka 5 zaidi. Kulikuwa na mvutano kwa muda kutokana na malalamiko ya Kenya kuwa baadhi ya wanajeshi hao wamekuwa wakivunja sheria ilhali hawachukuliwi hatua nchini humo. Ferdinand Omond anaeleza zaidi.
Ni mzozo ambao umetisha kuigharimu serikali ya Uingereza kambi wanaoithamini sana iliyoko hapa nchini Kenya. Kambi ya Nanyuki iko sehemu ya kati ya Kenya ambapo wanajeshi takriban 10,000 huenda huko kila mwaka. Ni kambi ya kipekee hapa duniani ambapo wanajeshi wa Uingereza wanatumia risasi za asili kufanya mazoezi. Lakini baadhi yao wamekabiliwa na shutuma au madai ya kufanya uhalifu wakitoka kambini, ikiwemo kuwabaka wanawake wa sehemu hiyo. Na Kenya imetisha kutowakubalia kufanya mazoezi hapo tena ikiwa hawangekubali wanajeshi hao kuchukuliwa hatua. Lakini sasa kuna makubaliano, na huyu hapa waziri wa ulinzi Raychelle Omamo akieleza zaidi.
The British forces who happen to commit crimes in Kenya will be dealt with and be subject to Kenyan law and to our constitution, except in instances where those offences take place within the course of official duty.
Wanajeshi wa Uingereza watakaojihusisha na uhalifu wa aina yoyote nchini Kenya watakabiliwa chini ya sheria za Kenya, isipokuwa katika baadhi ya matukio ambapo uhalifu huo unafanywa wakiwa katika shughuli rasmi.
Serikali ya Uingereza imekanusha madai ya kuwatetea wanajeshi wake wanaofanya uhalifu hapa nchini Kenya. Aidha, imesema kwamba mkataba huu pia utanufaisha Wakenya ambao pia kuna wanajeshi wake ambao huenda kufanya mazoezi na masomo ya juu huko Uingereza. Kando na hayo, serikali ya Uingereza iligharimika kwa dola takriban milioni 90 katika uchumi wa hapa nchini Kenya kutoka bajeti yake ya ulinzi, na pia mwaka huu inapania kutumia dola milioni 20 kujenga makao makuu mapya. Mkataba wa sasa unafaa kuidhinishwa na bunge za taifa zote mbili kabla itakapoanzishwa rasmi, na mkataba ulioko sasa unakamilika Aprili mwaka ujao. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamia ya waasi na familia zao katika mji wa Homs nchini Syria wameanza kuondoka katika baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanadhibiti. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa serikali wa kusitisha mapigano na itairuhusu serikali kusimamia tena mji wa Homs baada ya miaka kadhaa ya vita. Uingereza imetia saini mkataba wa makubaliano ya kuendelea kuwa na kambi yake ya jeshi nchini Kenya kwa muda wa miaka 5 zaidi. Kulikuwa na mvutano kwa muda kutokana na malalamiko ya Kenya kuwa baadhi ya wanajeshi hao wamekuwa wakivunja sheria ilhali hawachukuliwi hatua nchini humo. Rais mpya wa Tanzania Dr. John Magufuli amewashangaza wengi jijini Dar es Salaam alipoonekana mitaani akizoa taka. Alikuwa katika shughuli ya kusafisha nchi baada ya kutoa amri usafi kufanywa kote nchini badala ya sherehe kubwa zilizozoeleka. Hili limetafsiriwa kama kutuma ujumbe kuwa atatekeleza ahadi yake ya kupambana na ufisadi. Alifuta sherehe hizo mwezi uliopita akisema kuwa ni aibu kutumia pesa nyingi katika sherehe hizo ilhali nchi hiyo inakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu.
Hii si picha iliyozoeleka nchini hapa. Raisi bega kwa bega akisafisha mazingira na raia. Biashara, ofisi na shule vilifungwa wakati wengi walipoitikia wito wa rais wa kufanya usafi. Wakiwa na fagio, reki na fyekeo mikononi, Mamia wamejitokeza kufanya usafi na viongozi wao.
Hii ni Kariakoo, soko kubwa kabisa Afrika Mashariki, na hapa kuna viongozi wa serikali, lakini hata wafanyabiashara wanafanya biashara zao hapa. Utaona watu wanakimbia kwenda kumwangalia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Yuko hapa, nimeambiwa, na yeye atashirikiana na wafanyabiashara wa eneo hili kuhakikisha eneo hili linakuwa safi kabisa.
Kwa watu wazima wengi, mshikamano kama huu ulionekana karne kadhaa zilizopita, enzi za Mwalimu Nyerere, baada tu ya uhuru.
Leo fukwe za Coco Beach zimekuwa safi kabisa. Sio fukwe tu, tumefanya hata mitaani, mitaa yote iko misafi kabisa, drainage system zote tumezifanyia usafi.
Tunashukuru Mungu tuna rais mzuri, ametufanya tuje nje. Nadhani Watanzania wamependa, ni kitu ambacho tulikuwa tunatafuta tu mtu ambaye anaweza kuanzisha, na amelianzisha, na tunamuunga mkono na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya hivi kila mara inavyotokea.
Watoto nao hawakuachwa nyuma.
Nimeamua kufanya usafi kwa ajili ya kuitikia wito wa rais wetu John Pombe Magufuli. Tumefanya kazi kwa vizuri na tumejitahidi kwa kweli, mpaka sasa hivi tumemaliza, tunaendelea vizuri.
Ari ya kufanya usafi huu imetokana na uchafu ambao umezagaa maeneo mengi nchini.
Jiji la Dar es Salaam limetajwa kuwa la 12 kwa uchafu duniani, na maeneo ya masoko kama haya ni hatarishi zaidi kwa magonjwa kama vile kipindupindu. Na hichi ndio kitu ambacho kimemfanya Rais mpya Magufuli kusema, angalia, hatuwezi kuendelea kusherehekea uhuru wakati kuna watu ambao bado wanaendelea kufa kwa magonjwa kama kipindupindu. Sasa juhudi hizi za usafi zitakuwa ni tukio la siku moja tu au ni mambo ambayo yataendelea? Hivi ni vitu ambavyo tutaona siku za usoni. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, basi na sasa tunaungana na Profesa Patrick Otieno Lumumba, mkurugenzi wa chuo cha uanasheria nchini Kenya. Karibu sana Profesa Lumumba. Nini tafsiri yako ya Rais wa Tanzania Dr. Magufuli kuamua kuwa siku ya kuadhimisha uhuru wa nchi kusherekewa kwa kufanya usafi?
Kwanza kabisa, Waswahili husema wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na Rais Magufuli amedhihirisha ya kwamba yeye kauli yake ni kutenda kazi, na amedhihirisha kwamba uongozi mzuri ni utumishi, si usultani. Kwa hivyo kwa Watanzania wengi na wadadisi wengi ni hatua ambazo zinashabikiwa na kusifiwa kwa muhula usiozidi miezi miwili tangu achaguliwe. Ametangaza na amejitolea mhanga na ameivalia njuga kwanza jambo la ufisadi, na Watanzania wengi wanamshabikia, na mimi pia nakubali ya kwamba rais huyu akifuata mkondo huu atakuwa ni kiongozi wa kusherekewa. Na ametangaza wazi wazi ya kwamba katika kuadhimisha siku ya kitaifa sio lazima tuwe na mbwembwe na ving'ora, lakini lazima tufanye kazi, na kazi hiyo ndio itakuwa kauli ya kudhihirisha ya kwamba lengo letu ni kuhakikisha uchumi umehamasishwa na tusiwe na mdororo wa uchumi.
Profesa, naam Profesa, kama ulivyosema mengi umeyasema, na leo ujumbe wake ulikuwa ni usafi, lakini unahisi ana tafsiri nyingine pana zaidi kuliko huo usafi?
Kuna tafsiri pana. Kile ambacho anasema ni ya kwamba tunaisafisha Dar es Salaam hivi leo kwa kuzoa taka, lakini lengo langu ni kusafisha Tanzania. Saratani ya ufisadi lazima ufutiliwe mbali. Uzembe lazima ufutiliwe mbali. Kumbuka ya kwamba alipohutubia bunge alisema Watanzania lazima wajinasue kutoka kwa minyororo ya kuzembea kazi, kusema ya kwamba tutakuwa na mchakato, tutakuwa na changamoto. Watanzania sasa lazima wafanye kazi na wahakikishe ya kwamba uchumi umeboreshwa kwa kazi, na wale ambao watazembea kazi watashughulikiwa kisheria.
Hapo kidogo Profesa.
Nakumbuka tayari wamewafukuza wengi tu.
Naam, Profesa, tukizungumzia swala, manake tunajua leo ni siku ya kuadhimisha uhuru wa Tanzania, na wengine labda watasema watu watasahau hata historia yao, manake wameshughulika na usafi, na kati labda miaka ya nyuma angalau kuna vipindi, kuna mambo ambayo yanafanyika kukumbushia. Huoni wengine vizazi vijavyo vinaweza kusahau hata lengo la siku yenyewe tena?
Wakosoaji ni wengi na wakosi, lakini kile ambacho anasema ni ya kwamba hii ni njia mbadala ya kusherekea siku ya kitaifa. Kwa hivyo siku hiyo imesherekewa na imesherekewa kwa kazi na kuonyesha kwamba uongozi ni utumishi. Wale ambao wanamkosoa watamkosoa kwa kuwa wanataka mbwembwe na ving'ora na kuhakikisha kwamba wamechuma kutoka kwa kandarasi ambazo wangezipata hii leo, lakini ng'oo kwao.
Profesa, haraka haraka, manake ndo muda tena ndo hivyo, anaweza Dr. Magufuli kufananishwa na wanapinduzi waliokomboa bara la Afrika au ni nguvu za soda tu kwa sasa?
La hasha, si nguvu za soda. Rais Magufuli ameonyesha unyerere na unukuruma, na nina hakika ya kwamba atawadhihirishia watu ya kwamba yeye ni mtu mwenye azma na Tanzania itakuwa ni nchi ya kushabikiwa katika siku za usoni. Kumbuka katika siku za awali alipokuwa waziri aliitwa buldoza, na buldoza anadhihirisha ubuldoza wake.
Shukran sana, shukran sana. Ni Profesa Patrick Otieno Lumumba huyu akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na suala hili hili la usafi nchini Tanzania. Geoffrey Sita yeye anasema ni jambo zuri lenye tija na faida kubwa kuliko hizo sherehe za kifahari zinazotumia pesa nyingi bila faida. George Otieno anasema kama marais wangenunuliwa mfano wa wachezaji wa soka basi tungemnunua Magufuli. Na Richard Waziri anasema huyu rais wetu atatufanya Watanzania tuipende nchi yetu kwa dhati kabisa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tuelekee nchini Uganda ambako kampuni kubwa ya huduma za mitandao Google imezindua huduma ya Wi-Fi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Ni sehemu ya mradi wa Project Link unaoendeshwa na kampuni hiyo ukilenga kusaidia nchi zinazoendelea kupata mtandao wa internet kwa urahisi na ubora zaidi. Jiji la Kampala ni la kwanza duniani kwa juhudi hizi kuanza kufanyika. Lakini je, huduma hii itasaidiaje? Siraj Kalyango anaarifu zaidi.
Kwa upeo wa macho juu ya mapaa jijini Kampala utaona ishara ya mradi mpya wa kampuni ya Google. Kampuni hii kubwa ya mtandao inatarajia kuwa minara hii na transmitter itabadilisha namna internet inavyopatikana hapa. Google haitakuwa inauza data, bali kampuni ambazo zinatoa huduma ya intaneti ndio zitakuwa zinalipia ada ya kutumia mitandao yake. Gharama ya kurambaza kwa siku bila kikomo itakuwa ni kama senti 30 za Kimarekani. Hii ni bei poa kabisa ikilinganishwa na bei iliyoko kwa sasa. Lakini baadhi wanahoji kama mipango ya Google haitakuwa kusukuma mbele huduma zake za internet kibiashara, na makampuni yanayokodisha teknolojia yake hayana budi kutangaza bidhaa za Google kama YouTube, Gmail au Android Play Store.
Sisi tumeweka mitandao na wao wataipigia debe kwa mtumiaji wa mwisho. Na jambo muhimu ni kufanya uamuzi kuhusu huduma gani watakazotoa. Wanaweza kutoa huduma yoyote, mikiwemo zile za Google, lakini sisi hatuna maamuzi ya huduma zozote wanazoamua kutoa.
Uwekezaji mkuu wa Google ni kwenye karibu kilomita 800 za mkongo wa nyaya zilizosambazwa mjini Kampala na maeneo jirani. Baadhi ya makampuni tayari yanazitumia kusaidia matumizi ya teknolojia 3G na 4G nchini, pamoja na msaada wa miradi mingine ya huduma ya internet. Kampuni kubwa ya mawasiliano kutoka Afrika Kusini MTN ndio inayoongoza kwa huduma Uganda.
We already have data coverage where they have Wi-Fi coverage, so the reality is, as at today, a customer at that physical location would have been on MTN, and now they might have an option of being on this Wi-Fi solution as well.
Tayari tunatoa huduma za data palipo Wi-Fi, na ukweli mteja akiwa mahali walipoweka vikorokoro vyao atakuwa ameshapata kupitia MTN na anaweza kuwa na huduma kupitia Wi-Fi. Ikiwa watatoka nje, watakuwa katika maeneo ambayo sisi hatuko.
If they have further rollouts and they go out to go to areas that we are not, I think that would be interesting.
Hilo litavutia.
Matumaini ni kuwa si tu watu watapata fursa zaidi kuchagua huduma wanayotaka, lakini pia bei za internet yenye kasi zaidi zitashuka. Mwakani, Facebook pia watazindua satelaiti kuimarisha kupatikana kwa mitandao barani Afrika. Siraja Kalyango, BBC, Kampala.
Usikae mbali, Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo muda mfupi ujao. Mabingwa Afrika TP Mazembe watua Japan kwa michuano ya kombe la dunia kwa vilabu. Ni timu zinazotisha zaidi safari hii. Peter Musembi atakuwa hapa na jibu pamoja na taarifa nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Mechi za ligi ya mabingwa wa Ulaya zinaendelea usiku huu huku Arsenal na Chelsea zikijitahidi kuepuka kuondolewa baada ya Manchester United kuondolewa hapo jana. Arsenal wanahitaji kupata ushindi wa magoli mawili dhidi ya wenyeji wao Olympiacos ili kuendelea hatua inayofuata ya 16 bora. Matumaini yao na bila shaka ya mashabiki wao ni kwamba rekodi nzuri ya meneja Arsene Wenger katika mechi za ugenini itawasaidia na hata usiku huu. Kumekuwa na taarifa hapa England kuwa meneja wa Chelsea Jose Mourinho anakabiliwa na hatari ya kufutwa kazi endapo watapoteza dhidi ya Porto usiku huu na hivyo kuondolewa ligi ya mabingwa wa Ulaya. Lakini ikiwa watashinda mechi hiyo ugenini watamaliza vinara kwenye kundi lao. Mabingwa watetezi Barcelona walifuzu kiu laini na usiku huu wanatazamia kukamilisha mechi za hatua ya makundi bila kupoteza hata moja wanapopepetana na Bayer Leverkusen. Manchester United waliondolewa jana baada ya kufungwa na Wolfsburg 3-2. Mechi ilikuwa inaelekea kumalizika sare ya 2-2, matokeo ambayo yangewawezesha Man U kusonga mbele, lakini Wolfsburg wakafunga la tatu dakika 84. Meneja Louis van Gaal anajipa faraja kwa kusema Manchester United ya sasa hivi ni bora kuliko Manchester ya mwaka jana wakati kama huu. Manchester City waliingia hatua ya 16 bora na pia wakamaliza juu katika kundi D baada ya kuwafunga Borussia Mönch bao 4-2. Mshambuliaji matata Cristiano Ronaldo naye alifunga bao 4 huku Real Madrid wakiwakomesha Malmo 8-0 na akawa mchezaji wa kwanza kufunga zaidi ya mabao 10 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa wa Ulaya. Mabingwa wa Afrika TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewasili nchini Japan tayari kwa michuano ya kombe la dunia kwa vilabu inayoanza hapo kesho. Miaka mitano iliyopita Mazembe walishiriki mashindano hayo kama mabingwa wa Afrika ambapo walikwenda mpaka fainali wakashindwa na mabingwa wa Ulaya wakati huo Inter Milan ya Italia. Mashindano hayo yanaanza kesho mjini Yokohama. Yanashirikisha mabingwa wa maeneo yote sita ya mashirikisho ya soka ulimwenguni. Safari hii timu zinazoogopewa zaidi ni mabingwa wa Ulaya Barcelona na mabingwa wa Amerika ya Kusini River Plate. Fainali itafanyika Disemba 20. Ndoto ya klabu ya Gor Mahia ya Kenya ya kutoa mataji yote matatu nchini humo msimu huu imekatishwa jioni hii waliposhindwa kwenye nusu fainali ya kombe la Go TV na klabu ya ligi ya daraja la kwanza ya Nakumatt. Gor Mahia walishinda ligi kuu nchini Kenya pasipo kupoteza mechi hata moja na baadaye wakatoa kombe la ligi linaloshirikisha timu 8 bora kwenye ligi kuu. Lakini jioni hii wamefungwa bao 4-2 na Nakumatt kwenye nusu fainali ya ngao ya Go TV, mashindano ambayo zamani yakijulikana kama Moi Golden Cup. Sasa Nakumatt kwenye fainali watakutana na klabu ya Bandari. Naam, na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Waasi katika mji wa Homs nchini Syria wameanza kuondoka katika baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanadhibiti huko Homs. Hatua hii ni mpango wa serikali wa kusitisha mapigano na itairuhusu serikali kusimamia tena mji huu wa Homs. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, lakini tukafikiria nchi ya Tanzania leo katika eneo la Afrika Mashariki wameamua kufanya usafi
Walikuwa wanaadhimisha siku ya uhuru, tunaamua kuungana nao kusherehekea siku ya uhuru, lakini kufanya kazi ambayo walikuwa wanaifanya sio sisi.
kabisa.
Tunaamua kufanya usafi hapa studioni.
Na sisi tuko shifti ya usiku.
Usiku mwema.
Usiku mwema.